Asante Mashirima. Turejea hapa nchini ambapo wakulima wa tomato nchini wanahimizwa kutumia aina za nyanya zinazotoa mazao mengi ili kuongeza uzalishaji wao. Wito huu wa kuchukua hatua ikijiri baada ya kukamilika kwa mradi uliofaulu katika baadhi ya kaunti ambao ulilenga kuongeza mavuno na kukabiliana na changamoto za uzalishaji. Dennis Otieno anatueleza zaidi katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Mariam Sunte ni mkulima mdogo wa tomato kaunti ya Kajiado. Anakiri kwamba safari yake ya kilimo imekuwa na panda shuka sihaba. Hata hivyo, baada ya kushiriki mradi wa kuboresha kilimo kati ya Kenya na Korea uliozinduliwa mwaka 2020, Mariam anasema hana majuto.
Kwa upande wa mbegu tulikuwa tunajimwagia kwa nursery beds, ikawa ina challenges mingi ya kukufa. Tukakuja bahati nzuri tukaja tukapatana na watu wa KALRO, wakatufundisha juu ya mambo ya mbegu, wakatufundisha kuanza kwa nursery bed kitambo ipeleke kwa shamba. Tukajifunza jinsi ya kuimwaga kwa trays, wakatuletea materials, hii inaitwa coco peat, peat moss. Tukaanza hapo.
Ukitekelezwa na wadau mbalimbali ikiwemo KALRO, mpango huo ulilenga kupunguza nakisi ya tomato humu nchini inayokadiriwa kuwa zaidi ya tani 200,000 kwa mwaka.
This is a very important crop for Kenya. And there are different types, different shapes that of tomato. There are some even about 3 times the size of this one. This is not a very big tomato.
And the idea was to develop varieties or to promote varieties that are high producing, which are going to give farmers a higher yields, which are resistant to the diseases.
Wakulima kama James Kimani kutoka Rombo, Kajiado, wanakubali manufaa na changamoto hizo. Huku Kimani akiona kuimarika kwa mavuno, pia anakabiliwa na gharama kubwa za uzalishaji na kuyumbayumba kwa bei sokoni.
Ukiona tukimefika kiwango ya kuingiza ng'ombe shambani wanakula nyanya, ni kukosa mahali popote ya kupeleka ile nyanya. Unapakia gari kama ni zangu zinapeleka nyanya sokoni, lakini pia unakuta ile nyanya, ile gari ikienda sokoni kuna hasara ambayo huwezi ukarudisha.
Mradi huo unalenga kaunti kama Kiambu, Kirinyaga, Kajiado, Garissa, Bungoma na Busia. Wakulima sasa wanapata maghala za kuhifadhi mimea na mafunzo kuhusu teknolojia za kilimo. Utafiti wa hivi majuzi ulithibitisha kuwa wanawake wanatawala kilimo cha tomato kwenye mashamba madogo chini ya ekari 1.25. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.